Wakati huu sasa ni kipindi cha Kwaresma. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni eneo la toba. Ni vizuri tuweze kuendelea kutubu na kumwamini Mungu na kujitakasa kabisa, hatimaye kupata nguvu sasa za kuweza kutuwezesha kushinda hayo majaribu. Tutubu. Na hata Injili alipoianzisha Yesu Kristo alianza kusema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa hiyo toba ni kitu cha kwanza kabisa. Hata sisi Wakristo, kitu cha kwanza tunachokifanya ni kwamba kwanza tunaamini, maana kinachotafutwa hapo ni imani. Tunaamini tutaposikia neno, tunaamini tunapoamini, tunabatizwa, na ndipo tunaanza safari ya Ukristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Toba ni sehemu mojawapo ambayo ukitubu uwezo wa Bwana utakuja, maana tayari nguvu ya Mungu itashuka kwako, basi utapata uwezo wa kushinda majaribu, kwa sababu utaomba ukiwa na nguvu na utakuwa na nguvu za kimungu ndani yako, maana Mungu atakaa ndani yako, maana Mungu ni mtakatifu, anakaa mahali patakatifu.
Katika ibada hii ya leo tunamshukuru mtumishi wa Bwana ambaye ametukumbusha habari ya majaribu, kwamba tuna uwezo wa kushinda majaribu, na uwezo tunaupata wapi? Tunaupata katika Yesu Kristo, tunaupata kwa Bwana wetu ambaye ndani yake anatupa kushinda katika mambo kadhaa. Jambo la kwanza kwamba lazima tuwe watu wa maombi, kuomba, kumwomba Bwana ambaye yeye ndiye aliyeweza kushinda majaribu, lakini neno lake likae kwa wingi ndani yetu, maana neno lake ndilo linalotuongoza namna gani ya kushinda majaribu. Lakini pia ametusihi Roho Mtakatifu akae ndani yetu, maana Roho Mtakatifu ndiye msaada na ni mwalimu na ni kiongozi. Akiweko ndani ndiyo nguvu ya Mungu. Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu inayotenda kazi ndani yetu. Akikaa ndani yetu anatusaidia kushinda majaribu. Lakini pia tumekumbushwa kwamba majaribu hayatoki mbali, yanatoka katika mazingira tunayoyaishi. Majaribu yanatoka katika mazingira tunayoyaishi, yanatoka kulingana na wewe ulivyo. Kwa hiyo uweze ukajaribiwa nje ya jambo unalolifanya au nje ya kipao ulicho nacho au nje ya ofisi ulionayo. Majaribu yatatoka ndani ya mazingira yanayokuzunguka. Kupitia somo hili ni waase wa Kristo wawe wasomaji wazuri wa neno la Mungu. Wasomaji wazuri, si kusikiliza tu, kulisoma ili ijae ndani, liingie ndani. Maana hata Yesu Kristo alipojaribiwa na shetani, alijaribiwa kupitia neno, na Yesu Kristo akasema imeandikwa hivi. Kwa hiyo neno likiweko ndani, hilo ndo litatusaidia kwa ajili ya kujingamua na kutoka kwenye majaribu tunayowekewa na yule mwovu shetani.
Kwa neema yake katika ibada hii tumepata neema kwanza ya kujifunza neno kuu, neno zuri ambalo linatuasa kutoka katika majaribu. Ni nyakati za mwisho hizi, tunatakiwa tumtumikie na kumtumaini Mungu kwa sababu majaribu yamekuwa mengi na majaribu yanakuja kwenye sura tofauti tofauti. Jaribu linaweza likakufuata kama mwanakwaya na likaja kama mwanakwaya alivyo, likakufuata kama mfanyabiashara na likaja kama mfanyabiashara anavyoonekana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumepata neema ya kulijua somo hili kwa leo, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya miaka yetu 17 ambayo kama kwaya tumeanza kutumika, kwanza tukiwa kwaya ya vijana na baadaye tukabadilisha jina kwa sababu ya umri wetu ukawa unakwenda, tukabadilisha jina na kuwa kwaya ya uinjilisti, na ndivyo tulivyo sasa. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu kwa sababu ametutumia ili tuweze kuifikisha injili yake kupitia uimbaji. Uimbaji na sifa ndio wito wetu haswa. Mafanikio tuliyoyapata, kwanza tunamtukuza Mungu kwa sababu idadi ya wanakwaya inaongezeka. Hilo ni fanikio letu kubwa sana, kwa sababu ndio uinjilisti hasa, kuwavuta watu waje kwa Yesu. Lakini pia tumeweza kununua basi zuri la kwaya aina ya Tata ambalo linatusaidia kufanya uinjilisti mahali pote.
Kwa kweli mimi ninasema kwa mwezi huu ni mwezi wa toba, na tunatakiwa wote tuombe toba kwa Mwenyezi Mungu pale ambapo tumemkosea aweze kutusamehe, tuendelee kusonga mbele.
Katika mahubiri yake alisema Yesu Kristo aliweza kumshinda Ibilisi kwa neno.
Kwa sababu Ibilisi anapitia kwenye neno lile lile. Kwa hiyo ukiwa ni mhaba au una umaskini wa neno, inakuwa ni rahisi kuchukuliwa na maji ya Ibilisi.